Umeniharibia mwanangu alafu wewe umetulia tu hapa, wewe unajisi unajua jinsi gani siku niacheni.
Tulia, tulia.
Niacheni.
Twendeni tukaangalie kuna nini.
Mimi niko hapa kwa ajili ya Mwangeka, alimweka mwanangu mimba na sasa mimi nilikuwa nimekuja kumalizana naye.
Msamee mzee, msamee mzee.
Nimsamehe kitu gani? Hiyo siku tutakusamehe, mimi niacheni mazina sasa hivi tayari hapa.
Angalia mzee, kama ni kitu tunaweza ongea.
Hakuna kuangalia, hakuna kitu hapo. Wewe kijana unasema nini wewe?
Msamee mzee.
Enyewe mzee, jaribu kupunguza hasira, jaribu kumwelewa Mafanikio tu. Tunaweza kaa chini tukaongea.
Hiyo hiyo mimi nitaelewa, lakini sasa kishingo upande kwa sababu tayari ashamharibu mwanangu.
Nadhani hakuna binadamu ambaye hakosei. Tukae chini tuongee.
Kwa hilo naweza elewa kwa hilo, lakini paka chifu awe hapa.
Mwangeka, huyu unamjua?
Naam mzee. Ndiyo namjua.
Unamjua kama nani wako?
Namjua kama rafiki yangu wa karibu.
Na unajua kama ana mimba?
Ndiyo nalifahamu hilo.
Kwa hiyo umetambua huyu ni mwanafunzi, ukaona ni heri umweke mimba ili uniharibie mwanangu, si ndio?
Hapana mzee, hiyo ni bahati mbaya na sikutarajia kama pengine ingekuwa hivyo.
Mzee wa mtaa, pigia simu askari waje haraka sana, maana kila ninapomtazama yule kijana napandwa ni hasira, inaweza mfanya kitu kibaya sana.
Ah, samahani mzee Mambo, mimi nilikuwa niko na maoni kwako. Hao wote ni watoto kwetu. Chambilecho wahenga, mtoto akinyelea paja halikatwi. Na nikiangalia huyu kijana sioni kama anadharau, kwa sababu amejieleza vizuri, na kama amekubali ujauzito ni wake, mimi sioni maana ya kuwa akafungwe. Nadhani hapa kilichobaki ni maelewano, ili hii kesi ishie hapa hapa.
Acha masiara, mzee wa mtaa. Fukara kama huyu atanisaidia na nini? Huyu nienda akafungwe tu, story yake ishe.
Mzee Mambo, jaribu kuwa na roho ya huruma na roho ya utu. Jaribu kuangalia hawa, kwa sababu hawana baba wala mama, na wote wamemtegemea huyu Mwangeka. Si chakula, si karo ya shule. Na je, ukisema wanamfunga watapata wapi mahitaji yao? Sio kwamba namtetea Mwangeka, bali naangalia akifungwa wadogo zake wataishije?
Sasa mzee wa mtaa, wanishaurije? Maana mimi sikuelewi.
Mimi maoni yangu ni haya. Sasa fanya hivi, mchukue Ruth uende naye nyumbani ili aendelee na masomo mpaka atakapojifungua. Mahitaji yote ya mtoto mtaniachia mimi mpaka pale Mwangeka atakapokuwa amekuwa na uwezo, ndipo nitamwachia majukumu yake. Nadhani hapo tumelewana. Ina maana kwamba kama kuna mahitaji yoyote ya mtoto muniambie, mimi nitagharimikia mpaka pale Mwangeka atakapokuwa amekuwa na uwezo, ndipo nitamwachia majukumu yake. Nadhani hapo tumelewana.
Ni sawa mzee wa mtaa, hakuna shida kwa hilo.
Ndio maana leo kumbe jua halijachomoza, kumbe mtoto mzuri Mariamu ulikuwa utakuja. Vipi za masiku?
Nashukuru Mungu mimi naendelea vizuri, ila nimekuja hapa kwako na lengo moja.
Lengo gani Mariam hilo? Mbona unanishtua?
Unakumbuka ule wakati uliponifanyia unyama? Na mimi sikuwa nataka. Ona sasa mimi nina mimba yako, alafu mimi ni mwanafunzi.
Una akili timamu kweli? Akili yako iko sawa kweli? Ama kweli watana mchana? Ukome kusema hivyo eti na mimba yako. Shenzi wewe. Ukome tena kusema hivyo wewe.
Nakuomba Mapazia, nisaidie tafadhali Mapazia, mimi nitaenda wapi?
Hebu niondoke hapa. Wapelekee hao malaya wenzako huko. Yaani uende udango upate mimba uje useme ni yangu. Tena ukome kusema hivyo. Ah, niondoke usije ukaniharibia muda. Ondoka, ondoka, ondoka usiniharibie muda, ondoka. Watu wengine bana sijui visirani gani.
Mbona siku hizi Mariamu hauna raha ama boy wako alikuacha?
Kuna kitu kinanisumbua akili sana, na nina mimba, na mwenye mimba amenikataa.
Basi mbona mambo madogo hayo? Suitoe hiyo mimba, utakubalije kuwa na mimba karne hii?
Ewe na suitoe.
Shoga yangu, hapa ninachokusii. Karne hii eti uwe na mtoto na yeye mwenyewe bado ni mtoto. Cha kufanya itoe hiyo mimba.
Hapana, mimi siwezi kutoa mimba. Naogopa.
Eti waogopa? Utaanzaje kuja shule namna hiyo na watu wanakuangalia wewe? Hebu tumia akili rafiki yangu.
Mimi siwezi kutoa.
Wa mimba. Naogopa.
Hani! Ah, hani. Hani hiyo queen na mimba amekataa. Upo nyonyo, upo titi.
Afadhali Rehema nimekuona. Mambo?
Poa, mbona mbio mbio asubuhi uenda wapi?
Hata alikuwa nakufuata wewe dadangu. Vipi za masiku?
Vizuri, nashukuru Mungu. Vipi mwanao tumboni hajambo?
Hajambo.
Vipi? Kuna shida dadangu?
Ndiyo, kuna shida dadangu, ningeomba tutafute mahali pazuri tukae tuongee.
Aya, sawa, twende pale kwa kivuli.
Sasa dadangu, mimi niko kwenye njia panda. Sijui nianzie wapi na nimalizie wapi.
Sijakuelewa bado. Unamaanisha nini?
Najua unajua ya kuwa mimi ni mjamzito.
Ndiyo, najua.
Na mara ya mwisho tulipokutana tuliafikiana kuwa niende nimweleze mwenye mimba, atakavyonijibu utakuja niambia.
Ndiyo, ilikuwaje?
Sasa basi, alikataa ujauzito, akanitusi eti mimi ni malaya.
Usilie tafadhali. Mimi niko pamoja na wewe. Kumbuka ni mtihani, unapita dadangu.
Nilifukuza mapazia, akanitusi eti mimi ni malaya, akaniambia nisiwahi tena kukanyaga kwake. Jamani, nimechanganyikiwa, sijui nifanye nini.
Usijali Mariam, ondoa wasiwasi. Hiyo ni mitihani ya kawaida, usiwe na wasiwasi. Kwanza jikubali kuwa una mimba. Na je, kaka zako ushawaambia kuwa una mimba?
Hapana, bado sijawaambia. Na wakijua sijui watanifanya nini. Na mwangeka jinsi alivyomkali. Mimi kwisha, ni kulio tunasubiria.